Foleni za Dar es Salaam.
Nashukuru, nashukuru sana.
Naam. Dada Nuru, nilikuwa nimekuuliza pale mwanzo ya kwamba kuna hali ilivyo Uingereza ya ukatili mtandaoni, huku Tanzania kama ambavyo huwa unaona ni ule ukatili wa mtu anasema anavujisha, wametoa mpaka jina wanaita connection, kuvujisha picha za mtu ambazo sizo za maadili. Hali ikoje kule unakoishi?
Hizo changamoto zipo kila mahali tuseme duniani. Lakini tofauti tu ni kwamba kule udhibiti ni mkali sana.
Okay.
Tunafanya kazi pamoja, kwa mfano mimi kwenye sekta yangu ya elimu tunafanya kazi karibu sana na polisi na pia daktari. Kwa mfano mtoto akipelekwa hospitali, ni kwa mfano familia inajaribu kuficha kitu, kwa mfano ni mtu wa familia amefanya kitu kibaya, hawezi akaficha kwa sababu familia na kila mtu ana jukumu la kuripoti kitu kama hicho kifanyika. Sasa nafikiri labda hiyo ndio inaweza kuwa tofauti, watu wameelimishwa na wanajua nini cha kufanya shida kama hiyo ikitokea.
Okay. Ni kwamba sheria ni kali.
Ni kali sana.
Embu unakumbuka tukio gani ukiwa kule?
Mengi, matukio mengi. Kwa mfano mtoto amebakwa kwa mfano na mtu wa familia, hata kwa mfano unakuta mjomba au baba, saa nyingine hata wazazi wengine, kwa mfano anaweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo unakuta sheria zile zinabana sana. Kwa mfano mtoto akienda shuleni hata asiposema, walimu tumefanyiwa mafunzo ya kujua zile dalili ya mtoto akiwa anajaribu kuficha kitu fulani.
Okay. Aha. Kwa hiyo kule Uingereza hamwezi mkakaa alafu mtu akasema labda nitatoa picha ya fulani saa fulani, kaeni makini.
Ehe. Hamna, huwezi.
Au picha ukatili ufanyike ghafla, ni mshtukie mtu kafanyiwa ukatili, yani sio kitu kirahisi sana kusambaziana video.
No, hata kikifanyika si lazima watu wataripoti, kwa sababu watu wanajua majukumu.
Okay.
Majukumu yako ni kwamba usiporipoti na ijulikane, kwa mfano wewe ulijua na hujaripoti, pia hiyo ni hatia. Unaona? Kwa hiyo kama nilivyosema, mambo huko pia yanafanyika, lakini ufuatiliaji ni mkubwa sana na yanafanyika haraka sana na yanasimamishwa haraka sana kabla yaende mbali sana.
Kwamba kwa mfano mtu amepata madhara ya ukatili mtandaoni, unaposema haraka pale Uingereza, kwa maana kwamba ni kwamba kama ninafu ninataka kushare ninashindwa, ama una maana gani?
Unaweza ukashare, lakini haitasambazwa sana kwa sababu watu wataripoti polisi. Unaona? Ehe, watu wataripoti polisi kwa sababu hapa pia kule kuna watu ambao wako hivyo, lakini watu wengi wanajua majukumu yake.
Tanzania wanachekelea huku. Okay.
Majukumu ya kufanya watu nchi iwe salama ni majukumu ya wananchi.
Okay.
Lazima uripoti, ukiona kitu kibaya kimefanyika, lazima uripoti.
Aha. Kwa hiyo kumbe ile inapunguza
Sana sana.
ile kasi.
Inapunguza ile kasi sana, kwa sababu walimu hiyo ndio kazi yao. Daktari wa afya, kwa mfano mtoto amefanyiwa ukatili nyumbani, si itabidi apelekwe hospitalini. Akipelekwa hospitalini, daktari pia wana jukumu la kuripoti kwa polisi. Yaani kila mtu kuna network ile ya nani professionals ambao lazima wachukue majukumu. Kwa hiyo mambo yanafuatiliwa kiharaka haraka sana, na watu pia wanajua haki zao na wanaripoti. Kama nilivyosema, kule pia mambo kama hayo yanafanyika. Lakini sasa ile elimu, wananchi wanajua nini cha kufanya kitu kitokea.
Naam. Mwanasheria Pascal.